Tukaanza jaribu kuangalia Simba the way ulivyosajili nini. Tuangalie wachezaji ambao wametangazwa sana sana kwa leo. Huyo Mohamed Omar Bajaber.
Mohamed Omar Bajaber.
Wewe kwa mtizamo wako, kwanza anacheza eneo gani na atakuwa msaada mkubwa kiasi gani kwa Simba?
Yes.
Ile swali la mwisho ile ligi ya Kenya nitakuja nilimalizie.
Okay.
Sikuchanganyia maswali mengi sana.
Okay, Mohamed Omar Bajaber, kwanza huyu ni versatile player. Anaweza kusema versatile forward. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo mengi sana, almost yote, of course kasoro eneo moja kwenye lile eneo la ushambuliaji. Lakini eneo ambalo ni strong zaidi kwake akicheza, anakuwa strong zaidi anapokuwa anacheza na akiwa anacheza kama left winger. Sababu anatumia zaidi mguu wa kulia. Cheza zaidi kama winga wa kushoto, anapenda sana hizo, ana dribble, ana cut in, anatafuta engo. Ndio magoli ambayo anafunga, ana dribble, ana cut in, anatafuta engo. Hilo ni eneo la kwanza ambalo na pia kuna game, sababu msimu huu ndio ulikuwa mara yake, mwaka huu ndio ulikuwa mara yake ya kwanza alipata call up kwenye national team. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Kenya dhidi ya Gambia. Aliingia, kuna goli moja alifunga goli moja kali sana. Aliombea mipira kwenye half space ya kushoto, then akaingia akadribble, akapunguza mmoja, alafu akachagua engo, akapiga kwenye far post ya juu, bonge moja la goli ambalo lilifunga. Ni aina ya wachezaji ambao ni very brilliant. Eneo lingine ambalo ana uwezo pia wa kucheza, anaweza kucheza kama central attacking midfielder, pale kwenye lile eneo la katikati as inside number 10 ana uwezo wa kucheza pale. Ana uwezo pia wa kucheza kama winga wa kulia, lakini sasa kucheza kama winga wa kulia kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anavifanya zaidi. Akitokea kulia anacheza zaidi kama playmaker, kuangalia zaidi wenzake wanapocheza, au kama creator, kutengeneza zaidi kuliko kufunga, kwa sababu ni eneo ambalo kutokana na game ambayo anapenda zaidi kucheza cutting na shoot, na ina maana ni game ambayo anakutana na anapokuwa na cutting anakutana na eneo ambalo anakuwa sio mguu wake strong, kwa sababu kicutting unakuwa ni mguu wa kulia kama unatokea wa kushoto, kama unatokea kulia, na yeye mguu wake strong ni wa kulia zaidi. Kwa anapotokea kulia anakuwa zaidi kama creator, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama second striker. Sasa kwenye second striker hii inategemea na mfumo wenyewe ambao mwalimu anahitaji kucheza nao. Inawezekana kwa mfumo wa kawaida wa Fadlu kwenye 4-2-3-1, lakini siku husika akaamua akawa anafanya majukumu kama ambayo alikuwa anayafanya Jean Charles Ahoua, kwamba anacheza kama namba 10 lakini as a second striker. Muda mwingi anakuwa yeye na kazi yake sasa inakuwa ni kudrop zaidi katikati, kuwavuta hawa center backs ili kumrahisishia mshambuliaji mmoja ambaye anabakia juu, awe anakuwa zaidi kama kwenye free space, kwa sababu tayari anakuwa ameshamvuta defender mmoja huku katikati. Ni maeneo ambayo anaweza kucheza kama central attacking midfielder, anaweza kucheza kama winga wa kushoto ambao ndio eneo lake strong, anaweza kucheza kama akitokea kulia, na ana uwezo pia kucheza as a second striker. Huyu ndo Mohamed Omar Bajaber. Na kingine ambacho ni sifa yake, ni moja ya wachezaji ambao ana uwezo mzuri sana wa kuutunza mpira. Ana uwezo wa kukaa na mpira, si yale aina ya wingers ambao atadribble then atapiga back pass. Na aina ya winga ambaye haogopi kumfuata defender, muda mwingi anakuja, plus kasi pia ambayo yupo nayo. Kwa hiyo na pia awareness yake, jaribu kumtazama Mohamed Omar Bajaber, awareness yake ni wale aina ya wachezaji ambao wana uelewa mzuri sana wa kimbinu ya maeneo ya kujiposition. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji brain, inawezekana umeingia kiwanjani, mwalimu anapokuwa anakupa majukumu ya kiufundi anakuambia okay brain, utacheza kutokana na uwezo wako ambao uko nao, utacheza pale na pale. Lakini tunapokuja sasa kwenye majukumu ya kimbinu ndio yanakuja. Muda utakapo wewe si ni winga wa kushoto, majukumu ya kiufundi kuna muda brain utatanua pembeni, utaichi kwenye touchline. Kuna muda utashambulia labda half space ya kushoto. Lakini kwenye majukumu ya kimbinu ni wakati upi utapaswa kuwepo upande wa kushoto, ni wakati upi utapaswa kushambulia kwenye half space ya kushoto. Ni mchezaji ambaye ana awareness kubwa sana, hasa anapokuwa anacheza na whether ni kiungo mmoja wa ndani ambaye anacheza kama namba 8 wa kushoto, ama beki mmoja wa kushoto, fullback wa kushoto anapokuwa ame overlap juu. Anajua zaidi kucheza hivyo na kuwatoa wapinzani kwenye nafasi. Muda mwingi unaweza ukaona mshangaa anapocheza, unamwona anapokea mipira akiwa free sana. Ni kwa sababu anavyojua kuwatoa wapinzani kwenye maeneo yao na kupokea mipira pale ambapo anakuwa yupo very free. Na pia passing game yake, the way ambavyo hasa kwenye counter attacks, machaguzi yake ya pass, sababu tunaamini tukio la counter attack lili likamiliki, at least likizidi sana lisizidi sekunde 8 tayari tukio hilo limekamilika. Na pia inakubidi ufanye movement sahihi na pasi sahihi. Pasi anazokuwa anazipiga zile ndefu, anapokuwa anapiga counter attacks anapiga pasi brilliant sana. Na pia anapokuwa anaichezesha timu upande ambao anakuwa anatokea anacheza brilliant sana. Kuna nyakati ambazo unaona anawaelekeza wachezaji wenzake, hasa wanaokuwa wanapokea mipira kwenye maeneo ambayo anacheza yeye, kama unapaswa kuwa wapi kwenye muda fulani. Mimi nakuwa hapa, kaombee mipira pale. Sababu ni aina fulani pia ya trick ambayo unamchanganya mpinzani ajui ni mkabe huyu Bajaber mwenye mpira au ni mkabe huyu mwenzake ambaye ameombea.
Mpira kwenye anaombea mpira kwenye bega langu la kushoto. Kwa hiyo unaona huo urahisi ambao unakuwa atakwenda kuongeza au tunazungumza kitu ambacho atakwenda kukiongeza ndani ya Simba. Kwanza awareness yake ya game, the way ambavyo ipo, uwezo wake. Sababu jue brain kuna aina ya wachezaji, kuna kwenye wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji wako aina mbili. Anaweza akawa ni winga tu wa kawaida, lakini akawa whether ni creator au scorer. Yeye ndo kazi yake ambayo anaifanya, lakini si kila winga anaweza kucheza kama playmaker. Sababu tunaposema playmaker, ili iwe rahisi kwa watu, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya mpangilio wa mashambulizi ya timu. Kama atakuwa anacheza katika anatokea chini, tutamuita deep lying playmaker kwa sababu anafanya mpangilio wa mashambulizi pale ambapo anatokea zaidi chini, ndio maana tunaita deep, ndani zaidi. Akiwa anacheza juu utamuita central playmaker kwa sababu anajaribu kufanya mpangilio wa mashambulizi na kutuliza pia ile tempo ya timu. Sababu jua sio kila muda unaokuwa na mpira ni muda wewe kushambulia. No. Kuna muda unatakiwa na mpira unavuta subira kwa mpinzani. Kuna muda unapokuwa na mpira si sahihi kwa wewe kwenda juu kwa sababu unaweza kumshambulia, kumlazimisha mpinzani kumshambulia, then ukapoteza mpira huku nyuma umeacha rest defense ambayo ni mbovu. Kwa hiyo lazima pia kuna muda ambao unaweza ukawa na mpira ukaona okay, sasa hivi ni muda sahihi wa mimi kupiga back pass. Ukapiga back pass ikarudi nyuma, turudi sasa tuanze tena upya kuanza kutengeneza mashambulizi. Lakini kwa jinsi ambavyo amekuwa akicheza atakwenda kumpa Fadlu kitu bora sana, hasa pale ambapo anakuwa anapanga lineup, kwamba kumpanga Omar aanze kwenye mchezo husika, sababu kuna muda mwalimu anaweza akafanya mabadiliko ya kiufundi. Mabadiliko ya kiufundi ni kwamba we brain unacheza labda namba 10 na kutoa anaingia Wakanda naye namba 10 mwenzako. Lakini kwenye mabadiliko haya nitakapoamua kufanya mabadiliko ya kimbinu ni kwamba wewe Brain unacheza namba 10, nitakutoa wewe, ataingia Wakanda ambaye anacheza kama winga au Wakanda ambaye anacheza kama mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo kuna muda itakuwa inamuofa mwalimu Fadlu kufanya mabadiliko ya kimbinu na kiufundi, kwa sababu si ana mchezaji ambaye anajua naweza okay, game labda imekuwa ngumu sana, labda anamtoa Kibu, labda Kibu aende nje sasa anaingia labda ni tuchukue mfano labda ni Elie Mpanzu, labda muda huo wa kwanza aingie Mpanzu anaenda pembeni, anajua huyu Bajaber atatoka atakuja kucheza eneo la Kibu Denis kwa sababu uwezo si anao, na akija huku atacheza zaidi kama creator. Kwa hiyo nitakuwa nahitaji mshambuliaji wangu akae zaidi kwenye box kwa sababu nafasi zitakuwa zinamkuta, kwa sababu unajua mshambuliaji Bajaber muda huo anapotokea huko hachezi katika eneo ambalo anakuwa strong. Kwa hiyo akiingia ndani hawezi kucut in. Of course hataweza kupiga shoot. Kwa hata wahitaji nyinyi mfanye movement kwenye maeneo sahihi kwa sababu nafasi zitakuwa zinatengenezwa, mipira itakuwa inafikia katika miguu yenu na katika miguu yenu sahihi ambayo ndio miguu yenu strong. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo ni la ubora wake ndivyo hivyo ambavyo nimemzungumza. Eneo tu ambalo atahitajika kuboresha inawezekana ikawa ni fiziki yake, sababu mazingira ambayo anatoka na mazingira ambayo yanakuja kidogo kuna utofauti hapo, lazima aboreshe, sababu mchezaji lazima uwe na fitness fulani, physical fitness fulani ambayo utaweza kukabiliana pia na mazingira ambayo unakuwa unakwenda kutoka mazingira ambayo umetokea.
Simba anatambulisha wachezaji 6 mpaka sasa. Katika hao nyota ambao katangaza, kijaribu kiline up kikosi cha Simba unapata nguvu kusema bwana, msimu unaofuata mnyama atakuwa mkali. Maana walianza na Alassane Kante, wametoka hapa akaja na yule Mtanzania Morris Abraham wa pili huyo, watatu ndo akaja Hussein Semfuko,
Yeah, sure. Maurice Abraham. Semfuko. Soa.
Wa nne Jonathan Sowah. Nafikiri kuna mmoja nimemruka hapo. Yule South Africa
Na uso wako wa kwanza Rushine.
Rushine.
Rushine. Huyo ndo alikuwa wa kwanza na ndo alitambulishwa.
Alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo Rushine wa kwanza, wa pili Kante, wa tatu Abraham, wa nne Semfuko, wa tano Soa, Bajaber.
Abraham, Semfuko, Soa, wa sita Bajaber.